Imani ni vitu vitatu. Kwanza, tasdiqun bil janan wa nutqun bil lisan wa amalun bil arkan, ni mtu kuamini kwa moyo kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa na kutegemewa zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakika Mtume Muhammad ni mjumbe wake. Ukaamini kwa moyo, kisha kile ulichokitamka ukakitamka maneno haya, kisha ukayafanyia kazi maneno haya kwa kutekeleza nguzo za Kiislamu. Kwa hiyo kutamka na kusadikisha kile ulichokitamka ndani ya moyo wako na kuishi kupitia hayo uliyotamka kwa kutekeleza nguzo za Kiislamu. Hii ndio maana ya imani. Sasa twende moja kwa moja sifa ya kwanza ya hao waumini ni watu gani? Mwenyezi Mungu ameanza kwa kusema qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu. Wamefaulu. Kama wanataka kufaulu, basi huku ndio kufaulu kwenyewe. Waumini wenye sifa zipi? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika swala zao wanaposimamisha swala zao, wanaposimama mbele ya Mola wao, khashi'un, wanakuwa na unyenyekevu. Said ibn Musayyib anasema kwamba siku moja kulitokezea bwana mmoja akawa anazichezea zile ndevu zake. Alikuwa na swali, akaja kijana akawa anazichezea zile ndevu zile. Anasema kupitia tukio kama hili, lakini viungo vyake havikuterereka kwa kusema kama huyu mtoto labda huyu kijana ananichezea ndevu zangu labda nimtoe. La, viungo vyake vilikuwa viko pale pale katika swala. Hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba na matabi'i wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Jamal.